Inasemekana Kibu Dennis, Manula wanatakiwa pale Azam.
Wanatakiwa Azam.
Lakini Kibu pia amehusishwa na baadhi ya maneno ambayo alikuwa anasemwa jana na klabu ya Young African. Watu wanasema uzuri huku kwenye mpira wana ni ruksa tu kusema kile ambacho unaona hakitakuwa kinavunja sheria yoyote ya nchi yako.
Yeah, ni kweli.
Vipi kuhusiana na hichi kinachosemwa semwa?
Kuna ua moja huwa linaitwa lotus flower.
Yes.
Yani ni ua fulani ambalo linapendelewa sana maeneo ya kwenye nchi kama za India ni maarufu, ukienda Mesopotamia, Misri ya kale ilikuwa maarufu sana, ilikuwa na maana yake kiroho. Sasa tabia ya lile ua inapofika alfajiri huwa linajifungua.
Okay.
Unaona kabisa uzuri wa lile ua, baadaye linakuja linajifunga.
Linajifunga.
Kwa hapa sasa Kiafrika Afrika, si unakumbuka ile maua saa 6?
Ai ndio. Umeturudisha shuleni.
Yaani utauona uzuri wa maua saa 6 ifikapo saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6.
Saa 6. Baada ya hapo ile ua huwezi tena ukaona uzuri wake.
Right.
Yeah.
Sasa iko hivyo kwenye maisha ya mchezaji.
Ndio.
Yaani mchezaji ana maisha mafupi sana ya kung'aa na kuonekana kila mtu akamtamani.
Naam.
Ndivyo ilivyo kwa Kibu Dennis. Yaani kuna muda yes mpaka jina lake akaitwa Kibu Dennis Mkandaji, maisha yake ndo kama hivyo, anahitaji kukua na kwenda hata sehemu nyingine.
Ndio.
Inavyosemekana ndani ya klabu ya Simba, wakati Kibu Dennis yupo katika performance nzuri na form nzuri, kuna vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji. Ikiwemo kuna vilabu kutoka Uturuki vilishai kuja kuleta ofa ndani ya Simba, lakini Simba wakakausha ile ofa, hawakumwambia mchezaji husika, wakaweka pembeni.
Yeah, Kibdi.
Kuna klabu nyingine tena kutoka Hispania ilikuja na ofa, lakini klabu ikaweka pembeni, na ni kwa sababu Simba kwa wakati huo walikuwa wanamhitaji sana Kibu Dennis. Ingekuwa ni ngumu kumruhusu, na wakati walikuwa wanahitaji kutengeneza kikosi na kuwa na wachezaji wengi kama Kibu Dennis. Kwa hiyo hilo ni swala ambapo sasa yeye Kibu Dennis alitulia, akavumilia, kangojea mkataba unaenda kuisha, ndio hapo sasa mnaniletea sahani nyingine ya chakula na mimi iko chakula mnachoniletea sikihitaji.
Yeah.
Kuna zaidi ya milioni 500 anahitaji Kibu Dennis. Je, Simba watakuwa na uwezo wa kuzitoa hizo pesa? Wakati kuna vilabu vingine tayari vishaweka ofa. Ukiangalia Azam ameweka pesa nzuri. Watu kuna maisha baada ya soka, kwa sababu maisha ya soka ni mafupi sana. Akishafikisha miaka 30, 33 tutaanza kumuona mzee. Kwa saizi kwenye miaka 25, 26 ndio hivi. Kwa hiyo lazima naye mwenyewe atafute maisha bora na mazuri nje ya hapo. Kwa upande wa klabu ya Azam kumhitaji Manula, naweza kusema pale pale Azam wanahitaji kuimarisha kikosi chao, wanahitaji mtu ambaye ni mkongwe, wanahitaji mtu ambaye tayari wameshamlea, wanahitaji golikipa ambaye ni mzawa, kwa sababu tukumbuke siku za hivi karibuni wameteseka sana magolikipa wa nje. Sasa hivi wana golikipa kutoka Al Merrikh ambaye ni raia wa mwenye asili ya Burundi na Sudani. Kwa hiyo yule sio mzawa, yule ni mgeni na klabu yake inamhitaji aweze kurudi baada ya mkataba wake kuisha wa mkopo. Lakini pia tukumbuke kwamba walikuwa na golikipa mwingine raia wa Komoro. Wachezaji wa nje kuna muda anaweza sikuofe kile kitu ambacho unakitegemea kutoka kwake. Ndio kama hivi Simba wamesajili wachezaji wengi sana wa kigeni, lakini bado hawajawaofa. Wanatamani hata tungekuwa na wachezaji wazawa wangeenda kutusaidia na kutubusi. Na uzuri wa wachezaji wazawa kwenye swala la financial, uwezo ukamlipa hela kubwa kama mgeni. Kama mgeni utamlipa milioni 20, mzao unaweza ukampa milioni 7, milioni 10, akaiona kubwa. Hii ndio story ambayo ipo nyuma ya pazia.
Na mimi niseme kwa
Na hizi taarifa za kwamba Kibu anaidengulia Simba ni za kweli?
Hata kama ungekuwa wewe kaka, ungefanya hiyo story.
Aha.
Ungefanya hiyo story. Na
Nimekuelewa vizuri.
ndio maana nikaanzia kwenye hilo nini mfano wa ua, kwamba umri wake anavyoona kwa sasa Simba hawezi wakampa kitu ambacho anakitaka.
ndio.
Wewe kuna klabu inakuja na kwambia tunakujengea nyumba, tunakupa na gari, mshahara wako huu hapa. Itakuwa ni milioni 20 kwa mwezi. Utakataa? Lazima udengue.
Nimekuelewa vizuri.
Lazima udengue. Na kudengua ni kwamba hataki kusaini mkataba mpya ambaye ameletewa. Hataki kusaini ofa mpya ambayo ameletewa. Kwa hiyo anataka wakae mezani. Pia na kuna muda kwenye kukataa inaifanya Simba ikafikirie kuleta ofa nzuri zaidi kuliko ile ya kwanza. Kama mara ya kwanza walikuja na ofa ya kumlipa labda milioni 10, sasa waende wakaongeze iwe milioni 15 kwa sababu kuna klabu nyingine zinamtaka. Na tukumbuke jana rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema mchezaji atakayemsajili msimu huu wataenda kukodi jengo moja kubwa sana pale Dar maarufu. Alafu tena lile bango la yule mchezaji wataliweka pale kwa miezi 6 ambayo amemsajili.
Wewe
Sasa patia picha mfano ndo Picha kwenye hilo jengo moja la posta pale.
Mfano huo.
Mfano jengo moja la posta pale bandarini. Si unajua picha zamani movie za da.
Mfano huo unasema.
Movie zote zamani zinaanzaga na yale majengo ya posta pale.
Ndio. Mfano huo picha ndio ikawa ya huyo.
Sasa Kibu Denis Mkangani.
Wewe huo mfano huo. Usio unatoa mifano ya kutisha wewe.